Sasa inafuata ibada ya kutoa daraja ya upadre. Ni wakati tuliongojea kwa mkubwa na kwa muda mrefu. Mhashamu Baba Askofu atatoa daraja ya upadre kwa Shemasi Frank Rwetembula. Ili kuwawezesha watu kuona vema askofu akitoa daraja ya upadre kwa mteule, kiti chake kilichoandaliwa kinawekwa mbele ya altare. Mhashamu Baba Askofu aliye amevaa mitra, yaani kofia ya kiaskofu, ataketi kwenye kiti chake. Inaonyesha wajibu mkubwa alionao Baba Askofu anapokubali kumpa shemasi yoyote daraja ya upadre. Kumfanya mtu padre ni kazi ya Mungu, lakini Mungu hufanya kazi hiyo kwa mkono wa mtumishi wake askofu. Baada ya Baba Askofu keti kwenye kiti chake, sasa kasisi mkuu atamwita mwenye kupewa daraja, naye ataitika na kujongea mbele ya Baba Askofu kwa heshima. Sasa kasisi mkuu Monsignor Revocatus Milko atamwita mwenye kupewa daraja, naye ataitika na kujongea mbele ya Baba Askofu kwa heshima.
Yule atakayepewa daraja ya upadre ajongee hapa. Shemasi Frank Rwetembula.
Nipo.
Baba Mheshimiwa sana, Mama Kanisa Mtakatifu anaomba umweke huyu ndugu yetu katika daraja ya upadre.
Je, wajua kama anastahili?
Baada ya kuwauliza Wakristo na kupata uthibitisho wa watu wanaohusika, nashuhudia kwamba anastahili.
Kwa msaada wa Bwana Mungu na wa mkombozi wetu Yesu Kristo, tunamteua huyu ndugu yetu apewe daraja ya upadre.
Sasa tusimame ni wimbo wa Roho Mtakatifu.
Omba tuongozwe na yule Roho, tutende yaliyo mema, tupate daima faraja zake. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Sasa tunaalikwa kuketi na kusikiliza kwa makini mafundisho ya Baba Askofu juu ya upadre na madaraka yake. Mteule anatakiwa aeleze waziwazi na kwa hadhi na uzito wa madaraka atakayopokea. Jamii nzima ya waamini pia lazima ifahamu ukweli huo. Karibuni tumsikilize Baba Askofu.
Kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Haya ni maneno hayo ambayo Bwana alimwambia nabii Isaya alipojiona kwamba hawezi. Kwa sababu mpendwa wangu Shemasi Frank Rwetembula, Bwana ndiye anakuchagua kwa ajili ya kazi hii. Wewe tunakushukuru kwamba umeitikia. Anakuchagua uwe kuhani wa kanisa takatifu kama alivyowachagua mitume, viongozi 72 na viongozi wengine wote katika milenia hii na wote wamefanya kazi ya Bwana, na akawachagua ili wawe makuhani kwa mbali ya Melkisedeki. Hivyo hongera sana, hongera kwa kuchaguliwa na vile vile kwa uongozi wa kanisa kutambua uchaguzi huo wa Mungu na kukupokea ili uweze kupata daraja hili kubwa la upadre. Kama tulivyosikia katika somo la pili la Mtakatifu Paulo kwa Waebrania, kuhani ni mtu aliyeitwa na Mungu kutoka miongoni mwa watu ili awatumikie watu katika mambo ya mji wa Mungu, hasa kwa kutolea sadaka na dhabihu kwa ajili ya dhambi. Hivyo wewe unaitwa, unatolewa kwa watu, unatengwa kutoka kwa watu ili uweze kutoa sadaka, na wewe mwenyewe uweze kuwa sadaka iliyo hai, ukiwa wa kwanza wa kujitoa. Hivyo umeitwa na Mungu na utawekwa wakfu ili uendeleze uwepo wa Kristo na nguvu zake katika ukombozi wa ulimwengu hadi Kristo atakaporudi tena. Kama asemavyo, hakuna mtu awezaye kujitwalia mwenyewe heshima ya kuwa kuhani mkuu. Kila mmoja huteuliwa na Mungu kuwa kuhani mkuu kama alivyokuwa Aroni. Huyo ni Mtakatifu Paulo. Na Bwana anaongezea hapo kwamba sio ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi na nimewaweka mwende mkazae matunda na matunda yenu yaweze kudumu. Hivyo utapewa majukumu matatu kwa kuwekewa mikono: jukumu la kutakasa au kutakatifuza, jukumu la kufundisha na jukumu la kuongoza watu wa Mungu. Kazi ya kuhani wa Bwana ni kutakasa, kutakatifuza, kubariki na kusafisha. Alipokuwa anawapa sakramenti ya upadre mitume wake, ni wakati pale alipokuwa anawapa sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Na ndiyo sababu Na kutangaza neno la Mungu. Yote hayo ni pamoja na jukumu kubwa unalokuwa nalo. Hivyo uwe kuhani wa Ekaristi, uwe kuhani wa sakramenti, uwe kuhani wa sala, hili ndilo jukumu kubwa ambalo pamoja na kuhubiri neno la Mungu ndilo jukumu la kwanza la padre: kuadhimisha misa, kutoa sakramenti, kubariki watu na kuwaletea neema zake Mwenyezi Mungu. Katika mahubiri rasmi ya kitabu humu anasema, kwa njia ya ubatizo utaliongezea taifa la Mungu waamini wapya, na kwa sakramenti ya kitubio utasamehe dhambi za watu kwa jina la Yesu na kanisa, na kwa mpako mtakatifu utawafariji wagonjwa. Na unapofanya ibada takatifu na katika mfululizo wa sala za siku unamtolea Mungu sifa na shukrani, si kwa ajili ya taifa la Mungu tu, bali kwa ajili ya ulimwengu mzima. Hayo ni maneno rasmi yanayotolewa ukijua kwamba pamoja na kuhubiri, kazi ya sakramenti, sakramenti ya kwanza ikiwa Ekaristi Takatifu au sadaka ya misa, ndiyo jukumu lako la kwanza ambalo hawezi kuliweka pembeni, ambalo hawezi kumtuma mtu, bali ni wewe utakayelifanya. Naweza ukamtuma katekista kwenda kununua vitumbua sokoni, lakini hauwezi kumtuma kwenda kuungamisha. Hivyo kazi yako ya kwanza, jua kwamba ni sakramenti. Na ndio sababu Mama Kanisa alimweka Mtakatifu Yohana Maria Vianney awe msimamizi wa mapadri, kwa sababu alikuwa anasali sadaka takatifu ya misa na analiongelea kwa uchungu na ukali, na alikuwa anakaa masaa 15 mpaka 18 katika kiungamisho akiwaungamisha waamini. Hii ndiyo kazi ya kwanza ambayo unapaswa kuifanya na unapaswa kuijua. Ili uweze kufanya kazi hii, lazima uwe mtakatifu. Ingawa sakramenti za Kristo ni halali, licha ya udhaifu wetu, licha ya madhambi yetu, lakini kusudi kazi ya Mungu iweze kusadikika, iweze kupokelewa, lazima padri awe mtakatifu. Mathayo 5:13, ninyi ni chumvi ya dunia. Chumvi ikiwa imeharibika itatiwa nini hata ikoleke? Haifai kabisa, ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu. Padre kama anakomboleka, nani atamrudisha? Nani atamhubiri? Teolojia anajua yote, atakayohubiriwa anayajua yote. Ndiyo sababu hata mara moja hatupaswi kuacha utakatifu wetu kuporomoka. Mwenye heri Papa Yohana Paulo wa Pili alipokuwa akihutubia, alitumia maneno ya Mtakatifu Paulo, barua ya pili ya Korintho sura ya 4 aya 7, kwamba upadre ni hazina ndani ya vyombo dhaifu, ndani ya vyombo vya udongo. Tunahubiri mambo makubwa ya Mungu, lakini sisi tuko dhaifu, sisi ni binadamu. Tunamshukuru Mungu kwamba sio tu tunatakatifuza wengine, bali na sisi Mungu anatujalia nguvu za kuwa watakatifu. Mungu alitusaidia kutoa watakatifu licha ya udhaifu wetu. Hata hivyo, lazima tumwombe Kristo aliyekufa kwa ajili yetu sisi, tufe pamoja naye. Mungu anataka tufe kwa ulimwengu ili tufufuke pamoja naye. Yohana 17:15, Mimi nimewapa neno lako, na ulimwengu unawachukia, kwa kuwa wao si wa ulimwengu, kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Mimi siombi kwamba uwatoe katika ulimwengu, bali uwalinde na yule mwovu. Na wewe umetengwa na ulimwengu ili uweze kuhudumia matakatifu. Hivyo Bwana anakuombea akisema, wao wako ulimwenguni, lakini wao si wa ulimwengu, kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Hivyo na wewe uko ulimwenguni, lakini sio wa ulimwengu. Maana yake sio wa mambo ya kidunia. Anatuagiza kwamba kuweni watakatifu kama Baba wenu wa mbinguni alivyo mtakatifu. Neno la Mungu litakubalika kama sisi tutakuwa wa kwanza kuliamini na kulitenda. Mtakatifu Paulo anatuhimiza akisema, barua ya kwanza ya Korinto 4:1-2, basi watu watuone kama tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri wa Mungu. Inavyohitajika kwa mawakili ni mtu aonekane mwaminifu wa wadhifa huo. Hivyo mpendwa Shemasi Frank, unapotembea barabarani, muonekano wako uonekane kuwa muonekano wa padre. Unavyovaa, kuvaa kwako, kila mmoja aseme padre amepita hapa. Lugha yako iwe lugha ya Kristo. Hivyo tangu leo, baada ya kukuwekea mikono, kila mara useme kama Paulo Filipo 1:21, kwa maana kwangu mimi kuishi ni Kristo. Yaani Kristo akuvae, kila kitu ulicho nacho, kila kitu unachofanya iwe ni Kristo. Ndio tunasema alter Christus, Kristo mwingine. Unakuwa Kristo mwingine. Maisha yako ni mahubiri ya neno la Bwana, na kazi yako ni kujenga ufalme wa Mungu. Kazi ya pili ambayo utaipata ni kutangaza neno la Mungu, kuhubiri neno la Bwana, kuwa nabii wa Bwana. Kazi ya nabii ni kuhubiri habari njema. Aliwatuma akisema, nendeni ulimwenguni kote mkawafanye wote wawe wanafunzi wangu. Hili ni jukumu lako kubwa pale, kuhubiri habari njema, kuhubiri neno ambalo Kristo ametuachia la ukombozi, ili liweze kumfanya mtu aje kwa Kristo, tuweze kuwabatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, waweze kudumu katika imani yao kwa sababu ya neno lile tunalolitoa. Tunapaswa kuwa sauti ya Kristo ulimwenguni, kutoa yale anayotaka tutoe bila uoga na kwa upendo. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima. Watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali huiweka juu ya kiango, nayo huangaza wote. Kila mara uonekane kama padre na ujivune, upende upadre wako, upende kutambulika hivyo. Kila mara unapokwenda uone watu wakutambue wewe kama padre, kwa sababu unajisikia vizuri kama padre. Hivyo katika mahubiri rasmi wanasema tekeleza huduma takatifu ya kufundisha kwa jina la Yesu Kristo mwenyewe. Hivyo wagawie wote lile neno ulilolipokea kwa furaha. Unapotafakari neno, angalia usadiki kile unachokisoma na kufundisha kile unachokisadiki na kufuata kile unachokifundisha.
Padre sio mwigizaji. Padre anahubiri kitu ambacho yeye mwenyewe anakiamini na yuko tayari kufa kwa kile anachokihubiri. Na unapohubiri neno, jua kwamba unamhubiri Kristo. Mtakatifu Paulo kwa Wakorinto anatuambia, kwa maana haujihubiri mwenyewe, bali Kristo Yesu ya kuwa ni Bwana. Wewe hautengenezi maneno ya Bwana, bali Injili ya Bwana pamoja na amri za Mungu. Hivyo lazima uhubiri ya Kristo. Usijaribu kupata umaarufu rahisi kwa kuchakatua amri za Mungu na kuwafanya maisha ya Kristo yawe rahisi. Wala usijifanye Mungu na kuanza kuweka amri zako kule unakokwenda. Ujue kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu na kazi unayoifanya ni kazi ya Mungu na sio kazi yako. Usiongeze, usipunguze. Ndio tunayoisoma katika kitabu cha Ufunuo. Bali taja yale ambayo Mungu amekupa. Mwongozo wetu ni Injili na pamoja na mafundisho ya kanisa yanavyoelezwa na viongozi wa kanisa. Lihubiri wakati wote na katika hali yoyote ile. Hivi kama asemavyo Mtakatifu Paulo katika barua yake kwa Timotheo, lihubiri neno, uwe tayari wakati ufaao na wakati usiofaa, karipia, kemea na kuonya, lakini kwa uvumilivu wote na kwa upendo. Papa Francis, ambaye alikuwa mtume wa huruma, kila mara alisisitiza kwamba kanisa la Mungu sio kanisa la watakatifu tu, ni kanisa la watakatifu, na vile vile katika kanisa tuko wadhambi wengi na kila mmoja wetu ni mdhambi. Hivyo kuweni na huruma kama Baba yetu wa mbinguni alivyo na huruma. Jukumu la tatu, wewe ni kiongozi, lazima uongoze watu wa Bwana ili waweze kushiriki na kuupenda ufalme wa Mungu. Yeye mwenyewe anatufundisha ufalme ukoje, kama tulivyosikia katika Injili ya leo. Mtu yeyote anayetaka kuwa mkubwa kwenu na awe mtumishi wenu, na mtu yeyote anayetaka kuwa wa kwanza kwenu na awe mtumwa wenu. Kama vile mwana wa Adamu asivyokuja kutumikiwa, bali kutumikia na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi. Tumeisikia leo. Anayetaka kuwa mtu mkubwa lazima awe mtumishi. Yeye anajifunga na kuosha miguu ya wafuasi wake, na yasema kwamba nimewapeni mfano, fanyeni hivyo hivyo. Yote hayo yanatokana na unyenyekevu tunaokuwa nao, utayari wa kuhudumia, utayari wa kusikiliza wengine, utayari wa kujitoa, kusamehe, kutuliza, kusahihisha kwa upendo, kushauri kwa ukweli bila woga, na kusimamia imani bila kujali hasara inayoweza kumpata. Kila mara onyesha sura ya Bwana msulubiwa, lakini wakati ule ule onyesha sura ya Bwana mfufuka. Huyo ndio Bwana wetu Yesu Kristo. Na ili uweze kutenda hayo, unahitaji jambo la kwanza, unyenyekevu, kujua kwamba anayetenda sio wewe, bali anapaswa kuwa Kristo ndani mwako, naye aongoze yote unayoyafanya. Na ndiyo sababu, shemasi wangu mpendwa, ni muhimu kuwa mtu wa sala, uwe umeunganika na yule bosi wako. Bosi wako mkuu ni Kristo, Na hiyo itatuletea unyenyekevu wa kutambua kwamba Kristo yuko pamoja nasi. Jambo la pili, uwe mtu mwenye huruma yenye haki, kusimamia ukweli kwa upendo. Nilipokuwa najifunza Kiganda, walikuwa wanasema ekyo njagala banange njagala bakinkole. Hivyo kila mara kabla hujamtendea mtu kitu, jiweke miguuni mwako. Kama ningekuwa mimi mtu akanitendea hivyo, ningejisikiaje? Hapo utatenda vizuri. Kabla hujatendea mwingine, hapo utakuwa umefanya ya msingi. Ingawa Kristo anafanya zaidi, anakufa kwa ajili yetu sisi, lakini walau usitende kitu ambacho ungetendewa wewe ungejisikia vibaya. Uwe mwajibikaji, kuwa mwaminifu katika kila unachokifanya, iwe ni kazi, iwe ni mali, iwe ni pesa, iwe ni maneno yako. Kuwa muwazi katika maisha, transparent, kuwa muwazi katika maisha na tenda kilicho chema. Bwana anatuambia Luka 16:10, aliye mwaminifu katika lililo dogo sana huwa mwaminifu katika lililo kubwa pia, na aliye dhalimu katika lililo dogo huwa dhalimu katika lililo kubwa. Hivyo kuwa mwaminifu katika kila kitu. Maisha ya upendo, kukaa vizuri na watu, kukaa vizuri na mapadre wenzako, kukaa vizuri na wale ulio karibu nao, wawe watawa, wawe waamini wengine. Luka 16:10 anatuambia Luka 13:34 mpaka 35, amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane hivyo hivyo. Watu wote watatambua ya kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi. Hivyo na sisi tuwe na upendo kati yetu, tuwe tayari kuhurumia, tuwe tayari kukubali wengine. Na nakwambia ndugu yangu, wale unaokwenda kukaa nao, hata kama ni padre, sio malaika, unakwenda kukaa na binadamu. Kama ni mwenyekiti wa halmashauri ya walei, kama ni baba paroko, wote sio malaika. Hivyo inahitaji uvumilivu, ustahimilivu, huruma, upole na kuwapokea wengine kama walivyo, ili kwa pamoja muweze kukua kwenda kwa Baba. Kusikiliza na kushauriwa. Kanisa liliweka sheria ya auli, ikimaanisha kanisa si la kwako, bali wewe ni mtumishi. Wewe humiliki kanisa, bali wewe ni mtumishi anayeshiriki pamoja na wengine katika kazi ya Bwana. Unaweza kuwa na uwezo wa kuwatumia wengine ili waweze kukushauri, waweze kukusaidia. Wewe ni mratibu mkuu utakapokuwa umepewa madaraka, kuongoza wale walio chini yako ili wajisikie na wao ni sehemu ya kanisa, na sio kanisa la padre, bali kanisa la kwao. Hapo tutakuwa tunajenga ufalme wa Mungu. Hii inaanza na mapadre wenzako, watawa, viongozi wa lei katika ngazi mbalimbali, makatekista na wote wanaoshirikiana nao. Heshima, lugha nzuri, tabasamu nzuri itakufikisha mbali. Lakini ukienda umekasirika kila wakati, wote wanatoweka, utabaki peke yako. Hivyo wale utakaofanya kazi nao, kama nilivyosema, mara nyingine watakosea. Unaelewesha kwa upole, hauoni kama ni mashetani. Sio mashetani, ni binadamu, wanakosa kama wewe na mimi tunavyokosa. Hivyo kazi ni kuwaelewesha na kuwasaidia. Katika ibada hii utaweka mikono yako kati ya mikono yangu na nitakuuliza, je, waahidi kumpa askofu wako Na waandamizi wako heshima na utii, nina uhakika utajibu ndio, kwa sababu yuko hapana, ndio mwisho wa kazi. Hii ni muhimu sana katika kufanikisha kazi ya Bwana. Mahubiri rasmi yanasema hivi: mwana mpendwa sana, kwa upande wako fanya kazi ya Kristo kiongozi na kuhani chini ya askofu na katika ushirika naye. Na Yesu anatuambia kila ufalme uliofikinika juu yake unakuwa ukiwa. Mimi hapa unayeniona ninamheshimu, ninamtii na kumwombea Askofu Jovitus Mwijage kama askofu wako. Namtii na kumheshimu pamoja na waandamizi wake. Nikikutana na Vika General ninamheshimu, ninamtii. Nikikutana na paroko wangu pale Rwamishenye ninamheshimu, ninamtii. Akiniambia nenda Kyakairabwa saa 12:20 ninakuwa pale Kyakairabwa Jumapili kuadhimisha sadaka takatifu ya misa. Hivyo shemasi wangu, fuata nyayo. Ukifuata nyayo utafika mbali. Heshima na utii, hiyo ni sera ya kanisa. Jambo lingine ni kujiamini, kujitoa na kufanya kazi. Mtu yeyote akinifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake anifuate, kwa kuwa mtu atakaye kuiokoa nafsi yake ataipoteza. Hivyo kila mara kujiamini, yuko pamoja nawe mpaka ukamilifu wa dahari. Usiwe na wasiwasi, na kila mara uwe tayari kujitoa, uwe tayari kufanya kazi. Kila mara uwe mbunifu, usikae mahala kama gunia hivi. Unapokwenda mahala kuwa mbunifu, ili ukiondoka uache pazuri zaidi kuliko ulipokuta. Uache alama yako kila unapopita, alama nzuri. Hiyo ndiyo kazi. Unakuwa mbunifu kwa sababu unajua unachofanya sio cha kwako, unafanya kwa ajili ya kanisa la Mungu. Unaenda pale unajenga orofa, unapofika wakati wa kuifungua unapata transfer, unakwenda kwa kitukuu pale. Hiyo ni sawa, hamna shida, kwa sababu unafanya nini? Unamfanyia kazi Mwenyezi Mungu, unamfanyia kazi Mwenyezi Mungu. Shemasi wangu, nina mambo mengi ya kukuambia, lakini leo siwezi kuyasema yote. Lakini jambo muhimu sana na ambalo unapaswa kushika, na ndilo jambo kubwa nitakalomalizia nalo, upadre ni tunu, ni tunu kubwa sana. Upadre ni tunu kubwa sana. Hata siku moja katika maisha yako usitie shaka na upadre wako, hata siku moja. Katika maisha kuna kupanda na kushuka, kuna wakati wa faraja na wakati wa karaha, kuna wakati wa kufanikiwa na wakati wa kushindwa, lakini upadre uko pale pale. Piga kuwa, shika upadre wako. Iweje iweje, shika upadre wako. Kristo anatuambia ukishatia mkono wako kwenye jembe na kutazama nyuma haunifai. Hivyo nakuombea ujitoe mzima mzima, sio nusu huku upande na nusu mahali pengine. Hapana, ingia mzima mzima, jitose kabisa, ulowe maji ya Mungu. Ndio upande huo. Kila mara uweze kuimba, nitajongea altare yako, furaha yangu maisha yako yote. Hivyo ninakuombea, sema kama Mtakatifu Paulo kwa Warumi sura ya 8 aya 35, ni nini kitakachotutenga na utumishi wa Bwana? Je, ni dhiki au shida Au adha au njaa au uchi au hatari au upanga. Lakini katika mambo hayo yote tunashinda, na zaidi ya kushinda kwa yeye anayetupenda. Nilipata bahati ya kuwa pamoja nawe katika Pasaka iliyopita pale Rwanikenye. Tumekwenda pamoja katika vigango vyote. Nimeona vizuri ari yako, moyo wako wa ibada. Umetuimbia kizuri vizuri pale sana pale mpaka wote wakafurahi. Kijana wangu, endelea na ari hiyo hiyo mpaka mwisho. Na sisemi bidii mpaka kama mwanzoni, kila mara ukue katika bidii yako, ukue katika ari yako, ukue katika upendo wako kwa Mungu. Na tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu, kwa sababu mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika shamba lake. Tunapenda kuwashukuru wazazi kama Mwalimu Dickson na Mama Mwalimu Josephina kwa kumlea na kwa kumtoa kwenu kwa kanisa, kwa kumtia moyo katika safari yake ya upadre, na leo kushangilia pamoja naye anapofika wakati huu. Tunawashukuru ndugu jamaa waliokusaidia na kukusindikiza hadi hatua hii muhimu. Tunawaleta mbele ya Bwana mweza yote, ili katika ibada hii washiriki matunda ya sadaka takatifu itakayotolewa leo na zile zitakazotolewa mbeleni. Wapendwa nyote ambao tunashiriki hapa tukio hili kubwa, na waombeni tumwombee shemasi wetu Frank katika sadaka takatifu hii, na kwa namna ya pekee atakapolala kifudifudi, tukiomba sala za watakatifu, kusudi kama asemavyo mhubiri wa leo katika mahubiri ya rasmi, ili mafundisho yake yawe lishe kwa watu wa Mungu na manukato ya maisha yake yawe furaha kwa wamwaminio Kristo, ili kusudi kwa neno na kwa mfano apate kujenga ufalme wa Mungu. Kila mara ajibidishe kukusanya waamini katika familia moja na kuwaongoza kwa Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo na katika Roho Mtakatifu. Mungu ni mwema na kila wakati. Mama Maria na mama wa wote.
Baada ya mteule kuelezwa rasmi na Baba Askofu kwamba akipewa daraja ya upadre anatakiwa amtumikie Kristo aliye mwalimu, kuhani na mchungaji kama Kristo mwingine. Akikubali kupokea daraja hii, sharti daima asitafute yaliyo yake bali yaliyo ya Kristo. Na baada ya kuonyesha kwamba katika maisha yake yote kama padre, mteule atatakiwa afanane na Kristo mwenyewe aliye mchungaji mwema, ambaye hakuja kutumikiwa bali kutumika kwa ajili ya kondoo zake. Sasa mteule atahojiwa mbele ya umati huu kama kweli kwa hiari yake na kwa ufahamu barabara mambo hayo, bado anataka kupokea madaraka ya upadre.
Bwana mpendwa sana, kabla hujajongea kupewa daraja ya upadre, ya kupasa kudhihirisha mbele ya watu nia yako ya kurejea madaraka hayo. Je, wataka kutimiza daima kazi ya kikuhani katika ngazi ya mapadre kama msaidizi mwaminifu wa maaskofu katika kulichunga kundi la Bwana ukiongozwa na Roho Mtakatifu?
Nataka.
Je, wataka kutekeleza huduma ya neno kwa kuhubiri Injili na kufafanua imani Katoliki Je, wataka kuadhimisha mafumbo ya Kristo kwa ibada na uaminifu kulingana na mapokeo ya kanisa, kwa namna ya pekee sadaka ya Ekaristi na sakramenti ya upatanisho, kwa utukufu wa Mungu na kwa utakatifu wa taifa la Mungu?
Nataka.
Je, wataka pamoja nasi kumwomba Mungu huruma yake kwa ajili ya kundi unalokabidhiwa, ukidumu katika kutimiza agizo la kusali bila kuchoka?
Nataka.
Je, wataka kujiunga zaidi siku hadi siku na Kristo kuhani mkuu, ambaye alijitoa mwenyewe kwa Baba kuwa sadaka safi kwa ajili yetu, na pamoja naye kujiweka wakfu kwa Mungu kwa ajili ya wokovu wa watu?
Kwa msaada wa Mungu nataka.
Mojawapo ya sadaka anayeweza mtu kumtolea Mungu ni uhuru na utashi. Kwa njia ya askofu, mteule atatolea uhuru na utashi wake kwa Mungu. Hivyo kwa hiari yake anakubali kuwa chombo cha Mungu ili Mungu amtumie daima anavyotaka yeye kwa njia ya viongozi wake kulingana na taratibu za kanisa. Huu ndio utii anaotaka kuahidi mbele yetu sote mteule huyu. Ataahidi utii kwa askofu. Hili ni tendo la ujasiri mkubwa, ni tendo la mapendo ya pekee kwa Kristo. Na wakati akiweka ahadi ya utii, mteule anamwendea Baba Askofu na kupiga magoti mbele yake, anafumba mikono yake na kuiweka kati ya mikono ya Baba Askofu.
Je, waahidi kumpa askofu wako na waandamizi wake heshima na utii?
Naahidi.
Basi Mungu aliyeanzisha ndani yako kazi hiyo njema, yeye mwenyewe aikamilishe.
Ndugu zangu katika Kristo, maneno tuliyosikia sasa katika ibada hii ni mazito mno na mambo tunaendelea kushuhudia ni magumu. Kwa nguvu za kibinadamu tu haiwezekani, lakini kwa msaada wa Mungu yawezekana na ni rahisi kabisa. Kwa hiyo, ili nia yake ya kupokea madaraka ya upadre na utii alioahidi liweze kuimarika, tunaalikwa kumsindikiza kwa sala. Baba Askofu atatualika sote tusali litania.
Leo ni Jumapili, tusimame. Ndugu wapendwa, tumwombe Mungu Baba Mwenyezi amjalie wingi wa mapaji ya mbinguni huyu mtumishi wake aliyemteua kwa kazi ya upadre.
Amen. Mtakatifu Teresia wa Avila, Mtakatifu Katarina wa Siena, Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu, Watakatifu Karoli Lwanga na wenzake, Mtakatifu Yosefina Bakhita, Mtakatifu Yohane wa 23, Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, Mtakatifu Mama Teresia wa Kalkuta, Mtakatifu Carlo Acutis, Mtakatifu Paulina Maria Jacotti, Mtakatifu Franka, Mtakatifu Siseliusi, Mwenye heri Clementina Nengapeta Anuarite, Mwenye heri Victoria Lasso Amanarivo, Mwenye heri Yosefu Gerardo, Mwenye heri Isidori Bakanja, Mwenye heri Irene Stefani, watakatifu wote wa Mungu, uturehemie katika uovu wowote, katika dhambi yoyote, katika mauti ya milele, kwa kujifanya mwanadamu, kwa kufa na kufufuka kwako, kwa kumpeleka Roho Mtakatifu, sisi wakosefu, upende kulisimamia na kulilinda kanisa lako takatifu. Upende kumlinda Baba Mtakatifu na wote wenye daraja katika utumishi wa kanisa lako, na wateule.
Na mteule huyu upende kumbariki.
Sala zetu ili umiminie huyu mtumishi wako baraka ya Roho Mtakatifu na nguvu ya neema ya kikuhani. Sisi tunamtoa kwako, Ee Bwana mwenye huruma, ili umweke wakfu naye akipokee kipaji hiki unachomjalia kwa ukarimu usiokoma. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Sasa mteule atapiga magoti mbele ya Baba Askofu, nasi tutamuona Baba Askofu mwadhimishi anaweka mikono juu ya kichwa chake bila kusema neno. Baada ya Baba Askofu kumwekea mikono, mamonsinyori na mapadre na makonselebranti watafuatia, na wale mapadre waliovalia mavazi rasmi watamwekea mikono bila kusema neno. Hili ni tendo la kumwombea mteule ili Roho Mtakatifu amshukie na kumjaza mapaji yake saba na kumweka wakfu. Hili ni tendo la konsekrasio. Hivyo kanisa linaombwa kusali kimya kimya bila kuimba wimbo wowote. Kisha itafuata sala ya kumweka wakfu mteule. Kuweka mikono na sala ya kuweka wakfu ndicho kiini cha ibada ya kutoa daraja ya upadre.
Aliowatakasa katika ile kweli washiriki utume wake. Hao nao waliwaongezea waandamizi wa kutangaza neno lako na kufanya kazi ya kueneza wokovu kwa dunia nzima. Sasa tunakuomba Bwana, katika unyonge wetu wajalie msaidizi wetu huyu ambaye tunahitaji katika utendaji wetu na ukuhani wa kitume. Ee Baba Mwenyezi, tunakuomba umpe huyu mtumishi wako hadhi ya upadre, utie upya moyoni mwake Roho wa Utakatifu, asimamie kazi ya daraja la pili ambaye amepokea kutoka kwako, Ee Mungu, na kwa maisha yake awe mfano kwa maadili. Awe msaidizi wetu mwema, ili maneno ya Injili yazae matunda katika mioyo ya watu na yaenee hadi mipaka ya dunia kwa njia ya mahubiri yake kwa neema ya Roho Mtakatifu. Pamoja nasi awe mgawaji mwaminifu wa mafumbo yako, kusudi taifa lako liumbwe upya kwa kuoshwa na kuzaliwa mara ya pili, na lilishwe altareni pako, na wenye dhambi wapatanishwe nawe, na wagonjwa wafarijike. Awe daima na ushirika nasi, e Bwana, kwa kukusihi huruma yako kwa ajili ya watu waliokabidhiwa kwake kwa njia ya dunia nzima, na hivyo mataifa yote wapate kukusanywa katika Kristo na kuwa taifa lako lililo moja tu, na lifikie utimilifu wake katika ufalme wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu milele na milele.
Sasa nawatangazia kwa furaha kubwa kwamba tunaye padre mpya, Mheshimiwa Padre Frank Rwetembula. Tumshukuru Mungu. Padre, turudi kwenye nafasi zetu. Ni padre wa 289 katika jimbo letu Katoliki la Bukoba. Sasa padre atavikwa stora kwa namna ya kipadre na kuvikwa kasula. Haya ni mavazi yanayoendana na hadhi na kazi ya kipadre katika misa takatifu. Tokea sakristia alikuwa amevaa amectus, alba, chinguru yani mshipi pamoja na stola. Amectus ni kitambaa cheupe kinachovaliwa na kufunika mabega na kisogo ili kilinde vazi linalofuata lisichafuke. Vazi hili tayari padre wetu amelivaa tangu mwanzoni mwa misa takatifu. Alba ni kanzu nyeupe ambayo maaskofu, mapadre na mashemasi huvaa baada ya kuvaa amectus. Chinguru ni mshipi anaotumia padre kufunga alba. Na sasa tayari amevikwa mavazi rasmi na amekamilika. Na mavazi haya yanaonyesha maandalizi na ukamilifu wa ndani anaotakiwa kuwa nao padre anapojongea altare ya Mungu. Sasa anaweza kuadhimisha misa takatifu. Padre pia atamwendea Baba Askofu na kupakwa mafuta ya Krisma viganjani. Tendo hili linamfanya padre wetu kuwa msigwa majuta, yani korwa majuta Ya Ruanga. Mikono yake inakuwa mitakatifu, mikono ya kubariki, mikono ya kutakatifuza, mikono ya kutunza kwa heshima mbele ya Mungu na watu wake.
Bwana Yesu Kristo ambaye Baba alimpaka mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, akuite kwa ajili ya kuwatakasa Wakristo na kumtolea Mungu sadaka.
Padre mpya atapewa vifaa vya kutolea sadaka takatifu ya misa. Baba Askofu atampa mikononi padre wetu mpya hostia iliyowekwa juu ya patena na divai iliyo katika kalisi. Mkate na divai ni dhabihu atakazotolea padre mara nyingi katika maisha yake kama padre. Vinatumika vifaa vya pekee, yaani patena na kalisi. Hivi ni vyombo vya heshima, sababu dhabihu inayotolewa ni takatifu.
Pokea dhabihu za taifa takatifu za kumtolea Mungu. Fahamu hayo utakayotenda, fuata hayo utakayofanya, na patanisha maisha yako na fumbo la msalaba wa Bwana.
Sasa ibada ya upadirisho imefika kileleni. Mwashamu Baba Askofu Mwadhimishi atamtakia padre mpya amani, kisha askofu jimbo watafuata monsinyori pamoja na mapadre katika kumtakia amani pamoja na kumpongeza. Wazazi nao watapewa nafasi kwa mwongozo utakaotolewa. Kwaya tuongoze kwa wimbo.
Kwa ruhusa ya Baba Dofus Mujaki.
Tunalotoa lingine, tunalomkabidhi nyingine ni celebrate, kuonyesha kwamba huyu ni padre wa kanisa Katoliki. Atakapokwenda aende Marekani, aende huko Ulaya, atakuwa anaonyesha celebrate hii, na anapoionyesha moja kwa moja wanaonyesha, anaonekana kwamba ni padre wa kanisa Katoliki. Imeandikwa kwa Kilatini, lugha ya kanisa, na inatolewa kwa miaka 10 10, 5. Kwa hiyo kila miaka 5 inabidi turenew hii celebrate. Kwa hiyo hii celebrate kwa nayo. Tunatoa tena utaratibu wetu wa mapadre, inaitwa Norma Vitae, ambaye atakuwa nayo itamlinda. Fuata mwongozo na utaratibu utakulinda uweze kuishi maisha kama Baba Askofu alivyoeleza. Lingine ni mwongozo wa Baraza la Maaskofu wa Mapadre wa Tanzania, inaitwa Directory for Priests in Tanzania, na hii inaitwa Vademecum Document for Priests of the Catholic Church in Tanzania. Huu ni mwongozo ambao kila padri wa Tanzania anao. Mapadri wa Tanzania inabidi waishi kadiri ya utaratibu huu. Kwa hiyo na wenyewe tunakupatia utaratibu. Lingine tunataka uweke kiapo cha mali utakazozipata, tunaomba usome hapa alafu na kusaini mbele ya watu ukiwa umeshika Biblia Takatifu.
Mimi Padre Frank Rwetembula Buseta, ambaye nimepewa upadre kulitumikia Kanisa Katoliki Jimbo la Bukoba na popote nitakapotumwa na askofu wangu kuhudumia. Natamka kwa hiari kuwa nitafuata mfano wa Kristo, mchungaji mwema ambaye si mtu wa mshahara na ambaye hana mahali pa kulaza kichwa chake. Najua kuwa mali yoyote ninayopokea na nitakayoipokea kwa kuwa mimi ni padre ni kwa ajili ya kuhudumia watu na kanisa. Hivyo mali ninayopokea, hasa ile inayotokana na idhini au ruhusa ya askofu wa jimbo, moja kwa moja au hata kwa mbali, kwa lengo hilo si yangu binafsi, bali ni mali ya kanisa, na sitaitumia kwa faida yangu, ya wazazi wangu, ya ndugu au rafiki zangu. Na kwa mantiki hiyo, hakuna atakayekuja kudai kwa askofu au kwa kanisa mali niliyopokea kama padre kwa malengo ya utumishi wangu nikiwa hai au baada ya kufa kwangu. Kwa kuzingatia sheria na miongozo ya jimbo na Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania kuhusu maisha na kazi za mapadre wa Tanzania, hasa Vademecum Document namba 45 hadi 57, nitafuata kwa moyo radhi maelekezo nitakayopewa na askofu wangu kuhusu mali, iwe ni fedha au vitu au vifaa nitakavyopewa na yeyote kwa ajili ya utumishi wangu katika kanisa. Najua kuwa kutofuata maelekezo, taratibu na sheria na miongozo hiyo ni kukiuka sheria na kuvunja ushirika na askofu wa jimbo. Nitaepuka hilo daima. Mungu nisaidie kwa njia ya Injili.
Niweze kushika umaskini wa moyo kwa hiari kwa ajili.